Oh yes, mabibi na mabwana popote ambapo unaisikiliza hii hapa inaitwa Madini.com, another time, another situation. Tunakutana hapa kuzungumza yale ambayo huwa yanakupa taarifa na maarifa. Jina langu ni Grayson Gideon. Tumeanza na Chiquitita wakiwa wanazungumzia ishu ya wanaitwa ABBA, wanazungumzia ishu ya umuhimu wa wewe kuongea na watu ambao wapo karibu, yani usikae na mambo. Na nimeanza na huu wimbo kwa sababu ni muda ambayo inatupeleka kwenye Christmas, lakini kuna story ambayo tunayo hapa ambayo okay, nadhani wengi inabidi uisikilize, ni interesting. Lakini nipo na Mwasiti, kama umesikia mwanzo tumeanza hapa kupiga story. Mwasiti, mambo vipi?
Poa bro.
Kwanza nafurahi kwamba uko on time sana.
Punctuality.
Yeah. Ni tangu ukiwa msanii ama ni imetokea tu baada ya kuanza kufanya kazi na mashirika?
Kiukweli ukweli toka msanii mimi sijawahi kuchelewaga interview.
Okay.
Yes. Sijawahi kuchelewa interview katika history ya maisha yangu.
Hawakukosea kumbe walivyokupa nani? Walivyokupa nani udada pale THT.
Walinipa nini? Dada mkubwa.
Yes, Mwasiti, tuko hapa kwa sababu kuna vitu vingi tunaongea kwenye hizi dakika 60 na kubwa ni kwamba juzi nilikuwa nimeposti kitu kwamba siku hizi hatusikii story sana za urithi ama kwenye nyumba zile, sijui najua ningeweza, unajua zile, hatusikii pia nyimbo kuhusiana na migogoro ya kifamilia baada ya urithi and stuff, hatusikii mambo ya wosia tena. Na nikasema sio kwamba haya mambo yameisha, ila ni kwamba wazazi siku hizi wanazika watoto kuliko watoto wanavyozika wazazi.
Hujakosea.
Alikuja Warren Bright na watu wengine wengine pale wakaunga mkono na wengine walinifuata DM and stuff. Unahisi kwa nini tuko hivyo? Umezunguka Tanzania kabla hatujasikia kikisa ambacho tunaenda kukisikia hapa.
Sasa hivi mambo yamebadilika badilika, unajua. Pia vijana wengi tumekuwa tukithubutu kufanya vitu ambavyo labda havitakiwi. Matukio yamekuwa ni mengi sana. Tabia za vijana zimebadilika. Mzazi anaweza akapelekewa kitu ambacho mwanake anafanya haamini na anakukatalia kabisa. Mwanako jambazi, hawezi kuwa jambazi kwa nilivyomlea. Kumbe nje kuna dunia nyingine ambayo vijana pia huku upande wa afya pia unanielewa. Ukiwa mwingi sana basi hata vitakukuta vingi sana. Yaani ni kwamba kijana amezungukwa na mambo mengi sana katikati ambayo kwa njia moja ama nyingine kama hana watu nyuma wa kumfungua anaweza akakutana na kisanga kimoja cha hatari. Inawezekana kifo kikawa ni moja wapo.
Na nilikuwa naongea na mmoja ni bosi wangu by the way, akaniambia Grayson, ufahamu uchungu wa mzazi kumpoteza mtoto.
Kabisa.
Ni yani bora mtoto kumpoteza mzazi, kwa sababu ananiambia hivyo akiwa ame experience vyote viwili. Alimuona mzazi wake wakati anapoteza watoto wake na yeye alijiona wakati walipopoteza wazazi wao. Aliniambia ni feeling ambayo huwezi kuifeel, lakini ndio wazazi wa sasa hivi wanaifeel sana.
Da, yani ni kama kimekuwa ni kitu ambacho sijui nikuambiaje Grayson. Yaani unanipa wakati mgumu sana kukielezea, lakini ni kitu ambacho sasa hivi nafikiri ni kikubwa sana.
Yeah.
Hata ukichukua gazeti, basi tuseme gazeti sio sana, basi mitandao ya kijamii.
Instagram. Ingia Instagram.
Mitandao ya kijamii ukiangalia, wewe jaribu kuscroll tu utaona kwamba matukio ya vijana ni mengi.
Wanachochote.
Leo, let's say leo, ni leo si kuanzia jana. Nilikuwa nikiscroll nakutana na habari ya madawa ya kulevya. Kila nikiscroll nakutana na hiyo habari. Sijui leo nimesikia tena wengine wamekamatwa Iringa vijana, sijui miaka 30 sijui na ngapi wa.
Yeah.
So yani sijui unanielewa, yani matukio ambayo ulikuwa huwezi kuyasikia hivyo sana kwa umri huo.
Exactly. Sure.
Unasikia kuna umri fulani hivi ulikuwa unayasikia. So kwa vijana zaidi.
Na kitu ambacho nimegundua Mwasiti ni kwamba hii issue inatokana na maisha ambavyo yamebadilika na uwezo wetu binafsi. Na hiki nimekutana na kisa ambacho niliingia hivyo kwenye kuscroll hivyo Twitter, nikakutana na mshikaji ambaye ana watu wanamfuatilia wengi, ameandika maisha yamenichosha, huu ndio mwisho wangu. Yani alikuwa ameandika kwenye namna ambayo anajiua. Watu wakaja pale wengi walikuwa wamecomment, nikaona comments nyingi, likes nyingi, unajua ni mtu anasema anajiua, na nikasema huyu ni nani? Kwa sababu wengi wamecomment, wamelike, hakuna ambaye amechukua hatua kujua huyu mtu mpaka ametweet anafanya nini.
Na unaweza kukuta comments nyingine ziko harsh. Yaani zinamchoma zaidi baada ya kumsaidia.
Exactly. Kiukweli sikupita kwenye comments, lakini niliona mamia ya comments pale, so nikaanza kutafuta mawasiliano yake. Kwa hiyo nikampigia.
Kumpigia ndio nikamkuta kwenye situation ambayo alikuwa hawezi kuongea vizuri, lakini tukawa tunawasiliana hapa katikati. Alikuwa yuko Mwanza, ni kijana kama mimi na yupo kwenye tasnia ya habari, ni mwandishi wa habari.
Oh God.
Kwa hiyo hii story ndio ambayo tunaenda kuisikiliza hapa, alafu tutakuja kujadili kwa nini tumeanza hivi story na Mwasiti, na nadhani tuna mengi ya kujifunza. Twenzetu kwenye scene namba 1, LiveNageeRoundUp.
LiveNageeRoundUp.
Hey, kaka.
Inakuwaje mzee?
Safi, kwema.
Kwema mzee. Niambie wapi hiyo?
Mwanza.
Mwanza moja.
Eh, kaka.
Hivi unafahamu kwa nini nilikupigia simu? Ulielewa ni kwenye mazingira gani nilikupigia simu?
Kwa kweli hata sikumbuki, maana ile siku nilipokea simu nyingi.
Okay, so unaendeleaje so far?
Sasa hivi nipo kwenye madawa na natumia tiba, naendelea vizuri hivyo hivyo, japo bado napoteza mudi, lakini najitahidi.
Ni nini kilikuwa kikubwa mzee?
DEPRESSION tu, mambo ya maisha, unaelewa tena, kuanguka mara unainuka unaanguka, inafikia hatua inachosha tu.
Ni nini ulipitia mzee wangu? Ni kitu ambacho tunaweza tukaongea?
Yeah, sure. Naweza kusema kikubwa ni kutokana na mazingira, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napambana, in short experience ya miaka kama 5 kwenye uandishi wa habari. Nilikuwa nimeajiriwa mwanzo
Okay.
ya kufikia Disemba mwaka jana, mambo kazini kule, afya ikawa inanivuruga kwa sababu nilipata matatizo ya moyo, pressure.
Oh.
Kwa hiyo nikashindwa kuendelea kufanya kazi, lakini pia pale kazini vita ilikuwa kidogo kubwa. Najua tena media hizi local media za mikoani hizi
Okay.
ya zina mambo mengi, kwa hiyo nikawa nimetoka pale nikarudi Mwanza, mazingira ambayo mimi kiukweli tabia mtoto sio mazuri, nimeishi sana kukaa kwa ndugu.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikawa nimerudi tena Mwanza nakaa hivyo hivyo kwa ndugu. Kwa hiyo nikawa napambana tena niinuke, niondoke haya mazingira, nijaribu kuinuka, ndo nikawa nimefungua blog hiyo nayoendesha kwa sasa. Mwanzo ilikuwa vizuri, napata kazi, natoka, nikafanikiwa kununua laptop, kufanikiwa kununua kamera. Sasa mambo yakaja kuvurugika huku mwishoni, kwa sababu nilikuwa nimeplan maybe mpaka mwezi wa 6 niwe nishatoka home nimepanga. Mambo yakawa yanaenda ovyo tofauti tofauti, nikijaribu kupiga huku kazi napiga, napata hela ya kutosha. Mara nyingi nilikuwa nasafiri, nikisafiri nikirudi naumwa, pesa yote inaishia kwenye maradhi. Nitapambana tena, nitapata tibu ya kusafiri, nikirudi tu nimeumwa, pesa yote inaishia kwenye maradhi. Kafikia hatua nikauza na kamera
Ili ujitibu.
yes, ili nijitibu. Umeona? Kwa hapo nikawa nimebaki na laptop ambayo yani hata iweje yani siwezi kuiuza kwa sababu ina material mengi ambayo yananisaidia. Kwa hiyo ndio hiyo. Ila nikijaribu DEPRESSION, yani niseme DEPRESSION ninayo karibia miaka 2 inanivuruga, yani kila nikiamua nipambane. Nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi mazingira yale sawa yalikuwa magumu ya vita, lakini nilikuwa niko vizuri, mwili ulikuwa vizuri, yani siwazi, lakini nyumbani da.
LiveNageeRoundUp.
Ni nini unajisikiaje yani ukiwa kwenye hiyo level ambayo ni DEPRESSION?
Kwa hiyo ndio
Ni kama kuna sehemu inauma kwenye mwili au ni unaogopa ama ni kitu gani una feel?
mara nyingi unakuwa na hauna mudi ya kufanya chochote, yani mudi ya kufanya chochote inakata. Pili, yani unakuwa na stress ambazo baadaye unakuja kufikiria kwamba ulikuwa unawaza nini, haujui kwamba ulikuwa unawaza nini. Kila kitu kinakata, upate usingizi, huna mudi ya kuangalia movie, huna mudi ya kufanya kazi, huna mudi, yani mudi zote ambazo unazielewa zinakata, unabaki sasa umeduaa, unaona huna kitu cha zaidi cha kufanya. Na hata jana imenipata tena, jana juzi, jana leo kidogo leo afadhali, lakini hizi siku mbili kwa imenirudia tena.
Okay. Oh.
Nikifanya kazi, nikipandisha story, naona nahisi kuna story kama mbili nilizikosea hata heading, nikawa nimetuma kiovyo ovyo. Kwa hiyo ni inakuwa hivyo, yani unapoteza mudi ya kufanya kila kitu.
Okay, nimekuelewa. Kwa hiyo lakini sasa hivi at least kukutana na wataalamu imekusaidia kuidhibiti kwamba ukumbuke, yani wakati ukijisikia hivyo unakumbuka tu okay, hii ni mood itapita na nitarudi kwenye maisha yangu, yani sifikii kwenye ile hali ya kutaka kujidhuru.
Kwa sasa kwa kiasi, kwa sababu hata madokta Wanaongea ni inaweza kuchukua miezi 6, kwa sababu nimepata taarifa kwamba sio mimi tu, kuna ndugu zangu ambao waliwahi kupitia hivi wapo kwenye tiba. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kwa maximum ni miezi 6. Niseme tu kweli ni kwa uchache, yani ni kwa asilimia chache sana kwamba imenisaidia. Kwa sababu hata ikifikia inaweza kufikia hiyo hatua nikapoteza muda nikajigundua kwamba hapa tayari nimepata, nipo kwenye depression. Lakini siwezi kujitoa.
Okay.
Kwa sababu yale mazingira, nikisema nijitoe, mara nyingi mimi kwenye simu yangu nina game moja linaitwa Dream League Soccer, nadhani unalifahamu. Huwa napenda labda nicheze, nikicheza ile game sometimes akili inakaa sawa, lakini naweza kuwasha simu nicheze inagoma. Niseme kwenye laptop niache kufanya kazi niangalie movie inashindikana. Muda mwingine huwa napataga usingizi mchana, sasa hivi ndo haupo kabisa, umekata. So kila ninachojaribu kufanya inashindikana. Kwa hiyo ndio hayo mazingira ambayo napitia.
Ukijaribu kutafuta watu ukae nao, yani ukaa kwenye watu.
Katika kitu ambacho sipendi ni hicho.
Okay, wewe ni introvert.
Yaani ni mtu ambaye yani niseme tu mazingira niliyokulia yamenifanya nisiwe mtu wa kujikimu. Yaani hata mtaani hapa ninapoishi nina mwaka sasa hivi, lakini bado naonekana mgeni kwa sababu nakaa sana ndani. Tayari ni kitu ambacho kishaniathiri, sipendi kuzungumza na watu. Japo tangia mtoto nilikuwa sio mtu wa kuongea na watu sana au wa kujuana na watu sana, lakini hii imeongezeka, ni kwamba sipendi kukutana na watu. Nikutana na watu basi ni wale ambao tutazungumza sana sana hivi, tukikutana waandishi wa habari kwenye event hivi sawa.
LiveNageeRoundUp.
Mimi unajua pia ni introvert, eh? Ni mmoja wa watu ambao na enjoy sana kukaa ndani, lakini pia na enjoy kukaa na watu. Wewe ni kwa nini ukiwa na watu muda mrefu wanakuboa au ni kwa nini? Una feel nini?
Yaani na feel kukaa mwenyewe, yaani kuwa na watu na yaani kuna sometimes nikikaa sana na watu naboreka, napata hasira yaani za ghafla. Mara nyingi mimi nikitoka, kwa mfano hapa nyumbani ni muda wa kula tu ndo nakaa nao.
Kusafiri vipi? Unapenda kusafiri? Sababu watu wanaopenda kukaa ndani wanapenda kusafiri. Ukisafiri vipi? Haikutoi hiyo nani vibe?
Kusafiri ndo inao ni, na hasa ninaposafiri kwenda kwenye kazi, sometimes nakuwa kwenye vibe nzuri sana hadi hapa nyumbani wanaelewa. Yaani nikishapigiwa simu kwamba kuna kazi ni kusafiri nje ya Mwanza, ninakuwa kwenye mudi tofauti kabisa.
Ilifikia nini? Kwa sababu umeniambia ni kitu kilikuwa kinakutokea muda mrefu. Nini kilitokea siku ile mpaka ukatweet kabisa kwamba ulikuwa unataka kufanya nini?
Bro, nikwambie tu kwamba ni sielewi ilitokeaje kutokeaje. Nilikuwa chumbani kwangu na nadhani baada ya kutwiti vile kuna watu walipiga simu, walimpigia simu, kuna shangazi yangu anakaa jirani kidogo na nilishtuka tayari na kisu na yeye yupo hapa ndani. Kwa hiyo ni kama aliniwahi.
Okay.
LiveNageeRoundUp.
Yes, kwa sababu yani nadhani baada ya kutwiti nilikaa muda kidogo, sikujua yani kama muda gani, lakini ghafla tayari yule shangazi alikuwa ashafika na ashaninyang'anya.
Fair. Bana, Aaron bana, asante kwa time yako. Nimependa kwamba umepiga story na mimi, lakini mimi na hii show inaitwa Madini.com inaruka East Africa Radio. Kuna nafasi ambayo nadhani unaweza ukaifanya ikakupa ukapata wadau, alafu ukaitumia kama Madini.com kama sehemu ya wewe kupatia hizo kazi na ukaenda ukafanya.
Okay.
Kwa hiyo nadhani tunaweza tukawasiliana tukaangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kwa sababu umesema ukisafiri ndio inakuondolea hiyo hali, ama ukipata kazi za kutoka tukawa tunazirusha hapa na at the same time ukawa unapona, alafu at the same time unafanya unachokipenda.
Sawa bro, mimi nitashukuru sana kama tukifanya hiyo kazi.
Hii ni Madini.com.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.